Unajua duniani vitu vingi sana vimetengenezwa. Namba zimetengenezwa na mtu, kalenda imetengenezwa na mtu, masaa yametengenezwa na mtu, majina ya maeneo pia yametengenezwa na watu. Kwa hiyo vitu vingi sisi ndo tunavipa maana. Kwa mfano, ishu ya miaka, umri, sawa eh? Na kalenda, yani tunavyohesabu muda na masaa, ni watu tu wametengeneza. Lakini haimaanishi kweli dunia ina miaka. Yani dunia kama dunia, kama tufe yenyewe ina miaka. Hapana. Dunia ipo tu, ina exist, sawa eh? Na pia ishu ya umri, umri nao ni kitu ambacho kimetengenezwa na kimewekwa tu kwenye kundi kujumuisha watu. Lakini ukiniuliza mimi kwamba ukichukua watu wawili au tuseme watu watano ambao wana miaka 30 ukawaweka sehemu moja, alafu ukaangalia mlingano wao, mara nyingi unakuta tofauti kubwa sana. Yaani kwamba hawa wana miaka 30 lakini muonekano unaweza ukakuta hawafanani, sawa eh? Namna wanavyofikiria hawafanani, eh? Miili yao namna ambavyo ipo ni bora sio bora kulingana na umri husika ambao wako pia havifanani. Kwa hiyo kuna yale mambo kwamba ukifika umri fulani fanya hivi, au ukifika umri fulani unatakiwa ufanye hivi. Ni vitu mwanadamu anaweka ili kuwa na control na watu, lakini kiukweli kuna mtu ana miaka 20 lakini kwa mapito yake na maisha yaliyopita ni kama ana miaka 40. Kuna mtu ana miaka 30 lakini mapito yake na maisha aliyoishi ni kama ndo ana miaka 18. Yaani unaweza ukajiuliza ukashangaa, lakini iko hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tu age is just a number. Yaani age is just a number. It's something that yani imekuwa defined hivyo kwa muda mrefu kwa sababu fulani ya kuweza kuwa na miongozo kwenye jamii, kwamba kuweza kuweka watu kwenye makundi, kuweza hata kutunga sheria kwamba ukiwa ndani ya miaka 10, chini ya miaka 18 uruhusiwi hivi, ukiwa zaidi hivi, ukiwa na umri huu unaweza kufanya hivi, ukiwa na umri huu huwezi kufanya hivi, ili kuweza kucontrol watu. Lakini in reality au kwenye uhalisia kwamba eti kuna watu wana miaka 30 kweli? Hapana. Kuna watu wana miaka 40, yani kwamba watu wote ambao tunahesabu wamezaliwa miaka 40 iliyopita watafanana, sio kweli. Watu waliozaliwa miaka 50 iliyopita kwamba watafanana, sio kweli. Ubora wa miili yetu unatofautiana, sawa eh? Siku ambazo pia miili hata kama hautaumwa, hautapata ajali, hautapata msongo wa mawazo, pressure na vitu vingine, kila mtu mwili wake utafika mwisho kwenye tarehe tofauti. Yaani tukiashumu tumechukua mtu mmoja tangia amezaliwa na mtu mwingine mpaka alipo, mpaka tukawafuatilia mpaka uzeeni, kwamba hawa watu wataisha siku moja? Hapana. Sasa hii inaonyesha kwamba umri si kwamba ndio mwanzo na mwisho wa mtu, au sio kwamba ndio eti kuna namna ambavyo wewe unatakiwa ufanye matukio fulani kuendana na umri fulani. Hapana, hiyo ni mindset tu. Wewe ukiamua kujiona umezeeka, utazeeka kweli. Na mara nyingi inapotokea kuna umri unafika, dah, mimi nishazeeka, mimi nishazeeka. Sasa wewe unavyosema umezeeka, mwili wako unapokea, ubongo unapokea, unaanza kupunguza baadhi ya vitu. Physical activities, movement zile unapunguza, unaanza kupunguza namna ambavyo wewe una vitu unavyovifanya, yani unaanza kupunguza vitu vingi. Sasa kwenye kupunguza vile vitu na mwili wako hapo hapo ndio unapokea uzee kweli. Sawa eh? Ukiamua sasa mimi nimefika umri fulani, niache kufanya hichi, niache kufanya kile, niache kufanya hivi na vile, hapo sasa ndo utakapogundua kwamba wewe umezeeka kweli, na kitu kinachokuzeesha ni namna ambavyo wewe unaanza kufikiria. Twende kwenye mpira haraka haraka. Kuna mchezaji anaitwa Cristiano Ronaldo, wengi tunamfahamu. Cristiano Ronaldo ana zaidi ya miaka 40 ila anacheza mpira. Sasa Cristiano Ronaldo ni mzee au sio mzee? Ukienda kwenye ulimwengu wa mpira, kuna kipindi ilikuwa hata mtu akienda sana amevuka 35, baadaye anatundika daluga. Sasa Cristiano Ronaldo mindset yake ni tofauti, akili yake kitu ambacho inaisema ni tofauti kabisa. Kwenye basketball kuna mwamba anaitwa LeBron James, yeye ana miaka 41 mwaka huu kama sijakosea. LeBron James naye mindset yake haimwambii kama yeye ni mzee, haimwambii kwamba sasa anatakiwa akae aote moto. Hapana, mindset yake inamwambiaje? Dunda ball, weka ball kwenye nyavu, fika kwenye duara la mpinzani, ruka nao kama una miaka 20 na kitu. Na kweli anafanya hivyo vitu, sawa eh?
Unaweza ukakimbilia kwamba ni DNA au genetics. I mean sio DNA, ni genetics zake na nini, lakini kama angekuwa na mindset, kwa sababu uchovu wa kwanza unaanziaga hapa kwamba wewe unaona umeshafanya kitu sasa kwa muda mrefu, unatakiwa uache. Sasa mwili wako nao, namna ambavyo wewe unafikiria, inavipokea vile vitu, inavipokea hata seli sasa kama zilikuwa zichoke miaka 10 mbele, zinaanza kuchoka chap chap, yani zinaanza kufa kama zina wazimu. Kwa hiyo sasa swala la kwamba wewe umezeeka haujazeeka, uko kwenye umri gani na ufanye nini, wewe amua. Hakuna mtu ambaye ana muongozo rasmi, hakuna mtu ambaye yeye ndio anajua kwamba ukiwa kwenye umri gani unatakiwa ufanye nini au kwenye umri huu husika usifanye nini. Sawa, ni miongozo ya kibinadamu ambayo inawekwa, na ndio maana hata mazingira yetu tunaoishi, kwani watu wenye miaka 20 wote wanafanya vitu vinafanana? Kuna mtu ana miaka 20 analea familia yake na ya kwao nyumbani. Kuna mwingine yupo anacheza PlayStation, of which kucheza PlayStation is very fine, lakini ni watu wawili tofauti hao. Kuna mtu ana miaka 30 ana biashara kubwa sana, sawa. Kuna mtu mwingine ana miaka 30 ndo ameanza kazi. Kwa hiyo hao watu wako kwenye timeline tofauti, wako kwenye reality tofauti, wanafikiria tofauti. Lakini ukienda kwenye social standards ndio ambako mmoja atapata pressure sasa, au mmoja atapata depression kwa sababu anakuwa ametengenezewa yani shughuli fulani au mtiririko wa vitu fulani ambavyo yeye anaaminishwa au anaambiwa akivifanya au ni mahali gani yawe kulingana na umri. Sasa usahihi huo haupo.